Warumi 7 mstari wa 18. Nitasoma. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Nitarudia. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Mungu alibariki neno lake mpaka mtumishi atakapo kuja kulifafanua.
Simama na wimbo 121. Choristers.
Katika wenye dhambi mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, hata mimi na damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lisilo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, alilolitafuta ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Zetu tuweze kupata ombi. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, Mfalme, tumekuja mbele ya macho yako Mfalme asubuhi ya leo, ili Bwana ukaweze kutulinda na kututunza Mfalme. Umetulinda wiki yote mpaka siku ya leo, sabato yako takatifu Mfalme. Tunaomba Bwana wa mabwana ukaandamane na sisi Mfalme, kutoka saa hii mpaka jioni na mpaka Mfalme wakati wako wa kuja mara yako ya pili Mfalme. Mfalme na Mungu wetu, kama kuna mmoja ako mahala hapa ajisikii Mfalme kama ako sawa Mfalme katika mwili wake Mfalme, tunaomba Bwana wa mabwana ukaweze kumugusa na mkono wako wa baraka Mfalme. Naomba Mfalme ukaweze kulinda hata mnenai wa siku ya leo Mfalme, ili Bwana atakaposimama kunena neno lako Mfalme, uweze kumbariki na kumuongoza, na ni katika jina lako takatifu Mfalme naomba na kushukuru.
Wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno.
Kwa hivyo wakati huu ni wakati mzuri tunakaribisha waimbaji kwa mahubiri ya kwanza. Karibuni.
Yesu Mwokozi yuaja tena hakika, tujiwekeni tayari.
Kuja Yesu Mwokozi yuaja tena hakika, tujiwekeni tayari. Yuaja na utukufu mwingi hakika, tujiwekeni tayari. Waambie, waambie, waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja. Waambie, waambie, waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja. Muda wake hakuna ajuaye wakati ambapo Yesu ataporejea. Pengine ni usiku, pengine mchana, Yesu ataporejea. Muda wake hakuna ajuaye wakati ambapo Yesu ataporejea. Pengine ni usiku, pengine mchana, Yesu ataporejea. Waambie, waambie, waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja. Waambie, waambie, waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja. Waambie, waambie, waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja. Waambie, waambie, waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja. Waambie, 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 waambie Yesu aja, warejee zizini. Waambie Yesu aja.
Another. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimeweza kukirimiwa. Ni kwa neema Mungu ametuwezesha tukaweza kuwa hai siku hii, tukisoma na tukinong'enezana kidogo maneno yake ya wokovu. Kwanza nina furaha kubwa sana kwa kupata nafasi hii tena, kwa sababu ni kipindi I've been coming, lakini sijapata nafasi ili tukaweze kushare ama tukaweze kusema maneno kidogo, maneno ya Mungu. Wapendwa, nina furaha na narudia tena, nina furaha kwa sababu ya kuwaona jinsi mlivyo na jinsi mlivyo kundi ndogo ambalo bado naona mnakuwa, na kwa neema yake Mungu ni kwamba siku moja kupitia kundi hili ndogo litakuja kusimama kanisa kubwa hapa, na watakuja wengine wanaweza kuwa watawajua, lakini taji ambazo mtaweza kuwekelewa pale mbinguni, zile nyota itakuwa moja ya hii Sabbath School ambayo umeanza hapa. Hakuna mbegu ambayo huanguka ipotee hivi inapoanguka kwa mchanga ambao umenona.
Jirani wetu tuko na hakika ya kwamba wanasikia sauti hii na tunawakaribisha ili tukaweze kujumuika na wao katika ibada hii ambayo haitakuwa ya muda mrefu, kipindi kifupi sana, tukaweze kusikia sauti kubwa ambayo ni sauti ya Mungu wetu ambaye ndiye muumba wetu sisi wote pamoja na majirani wetu. Niko na hadithi ya watoto na ni hadithi real. I'm not a good orator. Sijazoea kupeana hadithi na wala sinanga hadithi kwangu. Unajua kuna ile hata zenye tulipewa mimi nilisahau kwa sababu unajua tulikuwa tunapewa hadithi sana na nyanya yetu, sijui mnyama akafanya, siwezi kumbuka. But now I have a real experience life ya jirani yangu mmoja. Huyu mzee nitawaambia nikimaliza ni nani, alikuwa mzee wa kipekee sana. Huyu mzee mpaka wa leo alifariki mwaka wa 2008, lakini kwa kijiji kila mtu mkumbuka kwa sifa moja. Sifa moja ambayo majirani huwa wanamkumbuka nayo ni kwamba huyu mzee alikuwa mzee msafi sana. Ever smart. Mzee angekuona na hiyo shati ya blue angesema wewe una encourage uchafu. Kwa sababu yeye alijua nguo ya kuvaa ni shati ya white. Ever shati ya white, ever in a white shirt, na kama itaenda ipate stripes peke yake na suit. Something else about this man. Angeamini bibi yake anaweza mfulia nguo. Nguo zake alikuwa anafua yeye mwenyewe zote, angeamini. Now one thing, nakwambia it is a real life, eh? One thing, ukienda kwa familia yao, ma cousins wake wanaume wote, they are like that. Ever smart and they don't even trust their women. Wanaweza wafulia nguo, wanafua wao wenyewe na wanaanika wao wenyewe. Usafi wao ni wa level ingine. Yeye alikuwa fundi, huyu mzee alikuwa fundi, lakini pamoja na kuwa fundi alikuwa anajenga na shati ya white. Umepata fundi anajenga na shati ya white. Yaani ile usafi, na akimaliza utampata na dot na hata tumia apron. Ile usafi yenye alikuwa, by then nilisoma mambo ingine kwake ya kwamba kumbe unaweza fua nguo na usipige pasi na nguo isipate creases, isikunjane. Kuna vile ilikuwa inafuliwa, wazee walikuwa wanafua na anaianika ikiwa imefungwa vizuri. Vile alinunua ndivyo itaisha ikiwa hivyo, hakuna pasi, lakini haiwezi kunjana. Kuna vile walikuwa wamefundishwa, kwa sababu walikaa na wazungu, vile nguo inapaswa nifanye nini, ifuliwe. Ungefua nguo yake hivi, hapo ndio wanakosana bibi yake. Ukifua hivi mnakosana. Hapana, kuna vile nguo ilikuwa inafuliwa na heshima, tena pole pole. Tena si aamke afue nguo, ni aamke aweke maji, asoak pale, akifika kufua nguo ile uchafu mingi, ni kutoa tu akimalizia. So it was a good lesson ambayo niliweza kusoma kwake na jirani yake. Sasa ni kwa nini nawapea hadithi hii? Cousin ya huyu mzee alikuwa anazikwa jana. This man was ever clean. Alikuwa chief. I want to tell you, kwake alikuwa na microwave iko na miaka mingi wakati zilitolewa, lakini haungepata dot ya uchafu because asubuhi mpaka ipanguze every day. So aamini kuna mtu atapea kibarua anapanguza kila siku. So yeye atapanguza yeye mwenyewe viatu zake. Sidhani imeikanyanga vumbi. Kila siku brush asubuhi akiamka. Yaani level standard yake ya usafi ilikuwa juu. But there is one thing that challenged me. On Friday tulikuwa tunachinja kaburi, tunachimba kaburi. Then I was like, huyu mzee anafunikiwa na mchanga. Pamoja na hiyo usafi yote huyu mzee atafunikiwa na mchanga. Na mimi nikafikiria sana. Now what is life? Hapo ndio mimi mambo yalianzia kukuja. Kwa sababu angeamini mpaka bibi yake na usafi, angeamini mpaka majirani wake, angeamini mtu yoyote. In fact, compound yake ukifika kwa gate unasikia kuna mahali umefika. Karibu uvulie viatu pale kwa gate. Compound ever smart, kufagia every morning. Anakupea kibarua na anasimama ufagie. Usipite hata moja. Ile usafi. But at the end of the day alifunikiwa na nini? Na mchanga. Ikiwa huyu mzee hakuandaa maisha yake, ikiwa huyu mzee hakuandaa maisha yake, atakuwa amepotea. Na ni ombi langu ya kwamba Yesu atakaporudi au alijiandaa. Na mimi hadithi ambayo nilikuwa nawapea ni kwamba pamoja na yote ambayo unayefanya kwa ulimwengu huu, pamoja na hivyo unajisikia kwamba wewe ni wa class fulani, mimi siwezi changanyana na hawa, mimi nakaa hivi, mimi sijui mimi niko na mshahara kiwango gani, mimi sijui siwezi sikiza hao wakisema, mimi sijui naweza fanya, mimi, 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 mimi. At the end of the day, siku moja Ambayo itapambazuka utalala. Siku moja ambayo itapambazuka utalala. Kulala maana yake utakufa. Utakapofariki, Yesu atakaporudi asubuhi njema, je, utakuwa na tumaini? Sauti hii ilipokufikia na ukasikiza sauti ambayo ni ya wokovu ikikuita, mwanangu, njoo, badilika, njoo kwangu, haukuisikiza. Mungu amekupa rehema, tena amekupa nafasi nyingine ili ukaweze kusikia sauti hii ambayo ni ukombozi, utoke kule ukuje kwake, ili utakapolala ulale na matumaini. Na hakuna mtu ambaye ameilala na furaha kubwa kama yule, kama Stefano ambaye aligongwa na mawe akiwa ameangalia mbinguni. Mungu asamee, hawajui vile wanafanya nini, wanatenda. Kama kuna kifo ambacho mwanadamu anaweza fariki hata akiwa mtoto, ni kifo kitamu ambacho ni kifo ambacho kinatumaini. Yesu atakaporejea yeye atapotea. Lakini hata uishi maisha matamu namna gani, uishi maisha masafi namna gani, uishi tena na pesa mingi namna gani, uendeshe gari iliyo ya value ya juu zaidi, lakini upotee, yote ni ubatili. Sulemani alipofika wakati wake wa kulala alisema yote ni nini? All is vanity. Hayo yote ya ulimwengu ambayo tunayaona, haya yote ambayo tunakimbizana nayo, haya yote ambayo hayana faida, ambayo yako na faida sorry kwetu saa hii, haya yote ambayo unajisikia kwamba mimi nikitoka mahali hapa nipo, ninunue shamba langu, ninunue gari, I will have a good life. I want to tell you today, hata ununue nini kwa ulimwengu huu, bila Kristo ni ubatili. Tafuta Yesu kwanza. Haya yote ulimwengu tutafanya nini? Tutaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hadithi ambayo nilikuwa nawapea ni my grandfather na kazini yake. Sisi tumeishi kwa instructions tena za juu sana, instructions ngumu sana. Usafi lazima usafi iwe, tena si usafi mchezo, usafi. Na ukienda wote mahali wako, hata wakikutana wote vile wako, hiyo familia kila mtu ni white shirt, wako hivyo, and they grew like that. Na wanajua usafi ni kitu ya kwa. Now ningeomba tuombe tena kwa haraka, tuangalie maneno machache hapa kwa uongozi wake Yesu. Tuombe pia pamoja na yeye kwa hadithi fupi ambayo Yesu aliweza kupeana ikiwa kama mithali, na ina mafunzo mengi sana kwetu sisi wote ambao tuko hapa na wale ambao wako pale nje, ili akaweze kutufunza ni nini Yesu alitaka tuweze kusoma kupitia mithali hii fupi ambayo Yesu alipeana. Kwa mithali ambazo Yesu alikuwa amepeana, hii ni moja ambayo ni fupi zaidi, lakini ina mafunzo mengi katika maisha na katika vile ambavyo tunaishi katika ulimwengu huu. Mpendwa, ningeomba tuweze kuangalia katika kitabu cha Luka 17 na uanzie pale haya, nadhani haya yake ya kwanza. Msomaji wangu, tuende pale katika kitabu kile ni cha Luka 18 anzia 9 enda mpaka 14, anzia 9.
Luka 18 verse 9 inasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki.
Anzia 9. Akawaambia mfano huu watu ambao samani, endelea.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Endelea.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
mmoja mfarisayo, wa pili mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
Yule mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu,
E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama hawa wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi.
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Mimi si kama hata huyu mtoza ushuru.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Sasa mimi ambaye sifanani na hawa, basi na mimi nafanya nini? Nafunga mara mbili kwa juma.
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Mimi hutoa zaka katika mapato yangu yote. Mimi am very faithful before you.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
Sasa huyu mtoza ushuru naye akasimama mbali,
wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
hakuthubutu kwa sababu ya dhambi zake kuinua macho yake mbinguni. Akasema nini?
bali alijipigapiga kifua akisema,
Akajipigapiga kifua tena akiwa amenyenyekea, akasema, Ee Mungu,
Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule.
Huyu ambaye amenyenyekea, ambaye ndiye mtoza ushuru, amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana.
Kila ajikwezaye atadhiriwa.
Asanti. Sasa tunapewa mithali kuhusu watu wawili. Watu hawa, mmoja ni mfarisayo na mwingine ni mtoza ushuru. Wapendwa, katika kipindi kile Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni, kama kuna mtu jamii iliweza kuchukia zaidi ni mtoza ushuru. Kwa sababu walipokuja kutoza ushuru kwako, na iwe ya kwamba wewe hujalipa ushuru, walichukua kitu chochote kile uko nacho, hata kama ni shamba lako. Hawa ni watu ambao walikuwa wenye dhambi zaidi. Mtoza ushuru ni mtu ambaye hata angefika katikati ya watu hawangetaka kumkaribia. Na ndiyo sababu hata Yesu alipoingia pale kwa Zakayo, wote Wayahudi wanashangaa na kusema ameenda kwa mwenye dhambi. Na ndipo huyu Mfarisayo anapoenda kuomba mbele yake Yesu, anapoenda pale kusali, yeye anajiangalia na huyu mwenye dhambi anaona ya kwamba yeye anafaa, bali yeye si kama hao watu wengine. Na ndiyo nasema ya kwamba siku ya leo ningeomba sisi tuweze kuangalia, na usione mtoza ushuru, ujiangalie wewe mwenyewe, ujiulize, je, unajiona kama mtoza ushuru ama unajiona kama huyu Mfarisayo? Mfarisayo yeye akijiangalia anaona ya kwamba mimi si kama hawa. I'm not like any of you. Mimi sifanani na mmoja katikati yenu hapa. Mimi ni tofauti kabisa. Mimi natoa zaka na sadaka vile Mungu anataka. Mimi tena najinyima mara mbili kwa wiki. Mimi najinyima. I'm not like you. Nyinyi ni wenye dhambi. Nyinyi hamsikizi sauti ya Yesu anaponena. Aliponiita mimi nilisikiza, na mimi si kama wao. Na ndio sababu nasikia Mfarisayo akisimama anaendelea na akiomba moyoni mwake anasema, mimi Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wote ambao tuko nao hapa. Hawa watu ni wanyang'anyi, tena ni wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi ni tofauti kabisa. I like Kizungu kwa sababu Kizungu inaeleza vizuri. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even this publican. Mimi niko na tofauti kubwa sana. Siku ya leo, wewe unapotazama watu wengine, unapotazama jirani yako, unajiona namna gani? Unasema mimi nakushukuru Mungu, mimi si mlevi kama walevi wengine. Mimi nakushukuru. Sasa hivi umeenda kuomba, mimi nakushukuru Mungu, mimi si kama wengine. The Pharisee was full of praise of himself, na alijiangalia ya kwamba drawing apart from others, he stands and praise himself. Anajipendekeza na kujipandisha, na anasema mimi si kama hao watu wengine. Ana judge character yake ama tabia yake, anailinganisha na watu wengine, na anapolinganisha tabia yake na watu wengine, anaona kana kwamba yeye anafaa na yeye ako na tofauti na watu wengine kabisa. Anaendelea na kuhesabu pia matendo mema ambayo pia anatenda yeye mwenyewe. Akiendelea anasema ya kwamba mimi natoa sadaka vile ambavyo inapaswa, kwa yote ambayo niko nayo natoa sadaka tena kwa uaminifu. Lakini Farisi anaangalia moyo wake, anaangalia neema ambayo Mungu ako nayo kwake. Kwa sababu ya dhambi zake anaona yeye hapaswi kuishi. Kwa sababu ya dhambi zake anaona ni kwa huruma za Mungu mimi niko jinsi nilivyo. Ndio sababu anasema his righteousness his own and judged by human standard. Yeye akiangalia anajipima na tabia samani. Huyu Myahudi, huyu Farisi anapima tabia yake na watu wengine. Kila mtu ambaye anajiamini yeye ni mkamilifu na yeye ni msafi mbele yake ya Mungu, huyu ndiye mwenye dhambi mkubwa zaidi ya watu wengine. Unapojiangalia wewe tabia yako na tabia ya watu wengine, matendo mema kwetu mbele ya Mungu ni tabia ama ni jambo ambalo hata linanuka zaidi. Kwa hivyo sisi ambao tumekombolewa, sisi ambao tumeitwa na tukaitika kwa sauti ya Yesu, hatuna sababu wala nafasi ya kuringa hata dakika moja. The self-righteousness leads to the accusing. Hiyo self-righteousness inafanya huyu ambaye ni Farisi aweze kujipimanisha na wengine, na anapojipimanisha na wengine anaona ya kwamba yeye ni msafi, bora yeye si kama watu wengine. With this spirit, ukiwa na spirit hii, it is impossible for you to commune with God. Ni ngumu sana wewe kukutana na Mungu. Unapojiangalia na kuona ya kwamba wewe unafaa, wewe si kama wengine, ni vigumu sana wewe kukutana na Mungu. Huyu Farisi anaenda mbele ya Mungu na yeye kwa kujivuna na kwa kujipandisha na kwa kuona ya kwamba mimi nafaa. Tabia hii bado tunaipata katika Biblia ikilinganisha na watu wawili, Kaini na Abili. Kaini, Mungu anapowaomba watoe dhabihu, Kaini anaenda kwa Mungu na kiburi ya kwamba mimi nimekuja, nitafanya vile mimi nataka, tofauti na vile Mungu alikuwa ameagiza, kwa sababu Mungu alitaka kupima moyo wa Abili na Mungu na moyo wa Kaini, aone kana kwamba nani mnyenyekevu na nani ambaye anaweza kusikiza sauti yangu. Lakini Kaini anaenda kwa yeye vile ambavyo anavyotaka, lakini mwisho wa hayo yote Mungu anakataa dhabihu ya Kaini. But Abel alikuja na damu ambayo ilikuwa inalinganishwa na damu ya Yesu Kristo pale msalabani, na Yesu alikubali dhabihu yake kwa sababu wewe Abili umesikiza sauti yangu na umetenda kadri mimi nilivyokuomba. Wapendwa, sauti hii inakuomba ya kwamba Yesu anapokuzungumzia, unapoenda mbele za Yesu, usiende wewe ambao umejivuna, usiende wewe ambaye unajiona ya kwamba unaweza. Enda ukiwa umenyenyekea, ukiwa umesikiza sauti yake, kwa sababu nafasi ambayo tumepewa ya kuishi ni nafasi kidogo sana. Now, this is a lesson ambayo nataka tuangalie kidogo tena kwa muda mfupi ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Peter. Peter alikuwa ni mtu wa kipekee. Peter ambaye ni mtu alikuwa devoted kwa kazi ya Mungu. Peter alikuwa na moyo ambayo Yesu alitaka wengi tuweze kusoma kupitia moyo wa Peter. Peter katika hali yake ya wanafunzi, Yesu alipokuwa anawapea warning, anawaambia kwamba nisikizeni, leo hii mtatishiwa kwa sababu yangu. Peter anakuja confidently na anadeclare mbele yake Yesu, anamwambia hata hawa wengine wote wakikukana, mimi Kristo mimi sitakukana. Hao wote unaona hapo, hao wanafunzi wenzangu hao, hata wakukane leo, Yesu ameshawaambia akawaambia kwamba nyinyi leo mtatishiwa sana kwa sababu yangu. Lakini Peter anamwambia Yesu, hata wote wakukane, sio mimi, mimi siwezi. Lakini Peter alipofikiwa na mtihani, akidhani ya kwamba atasimama na aweze kushinda mtihani huu, in a short hours, in a short period of time, Peter anamkana Yesu. Peter ambaye alidhania kwamba amesimama, Peter ambaye alidhania kwamba hata akiletwa mtihani namna gani ataweza kupita, Peter anakuwa wa kwanza mbele ya wanafunzi wengine kumkana Kristo. Sauti ilipotoka hii ya jogoo, na jogoo akalia, Peter alishtuka. Peter alishtuka akajiuliza, hey, mimi ndio nilikuwa najigamba ya kwamba sitamkana Kristo. Peter akamkana Kristo na akashtuka moyoni mwake, Huruma ikamuingia, akaanzia kulia. He was shocked for what he has done. He turned and looked at his master. Akageuka akamwangalia Kristo na Kristo akamwangalia. Lakini Kristo alipoangalia Peter, aliingiwa na moyo wa compassion. Hivyo huo uovu ambao ulifanya Peter aweze kuanguka bado uko ndani ya watu wengi. There is nothing so dangerous. There is nothing so dangerous in the human soul as pride and self-sufficiency. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya Ukristo mwanadamu kama kiburi na kujisikia kwamba wewe umetosha, wewe kila kitu ambacho uko nacho, kila kitu unataka ama unahitaji uko nacho. Of all sins, it is the most uncurable. Kwa dhambi zote ambazo ziko katika ulimwengu huu, kama kuna dhambi ambayo ni ngumu kuponywa, ni dhambi ya kiburi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kati ya dhambi zote ambazo ziko katika ulimwengu huu, kama kuna dhambi mbaya zaidi iliyofanya shetani akafukuzwa pia kutoka mbinguni, ni dhambi ya pride. Na ndio kwa sababu Peter hakugundua ya kwamba ana kiburi mpaka alipoanguka na akatazama Kristo na Kristo akamtazama. Peter akarudi back to his conscious na akajua kwamba nimefanya, mimi nimetenda, na nimekuja siku ya leo sauti hii ikufikie, ikurudishe back to your conscious, kama vile Peter alivyorudi back to his conscious na akagundua ya kwamba hey, mimi nimekosa. Ili uanzie kulia kama Peter, unyenyekee kwa Kristo, achukue usukani kama vile alivyochukua usukani kwa Peter. Kuanguka kwa Peter haikuwa jambo la ajali, haikuwa jambo la kutukio, ni jambo tukio tu la kutokea. It is gradual. It is something that happened for a period of time. Ya kwamba Peter alikaa akijiona ya kwamba yeye anaweza. Mnamjua bado huyu Peter ndiye anaona Yesu akikuja juu ya maji, anamwambia Kristo, kubali nikuje. Yesu anamwambia njoo. Peter anapiga hatua moja juu ya maji akiwa ametazama Kristo. Hatua ya pili akiwa ametazama Kristo. Anapojiuliza, mimi niko juu ya maji. Peter anashangaa, yaani ni mimi niko juu ya maji? Ni wewe. Anaachana na Kristo. Sasa mimi naweza kutembea juu ya maji. So mimi niko na uwezo wa kutembea juu ya maji. Hakujua si kwa uwezo wake aliweza kutembea. Fortunately, started to sink. Alipoanzia kusink, Peter aliangalia Yesu na Yesu akamshika mkono tena, akamwambia inuka, njoo mwanangu. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Na sisi ambao tunaojigamba na kuona ya kwamba tunaweza kusimama, wale ambao tumekaidi sauti ambayo inatuita kila siku ikitulilia, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Ulimwengu unaendelea kuangamiza na ulimwengu unaendelea kumeza, na wengi wanalala bila matumaini, sauti ikiwalilia na ikiwaita kila siku, njoo ukaweze kusikiza Kristo akiongea na wewe. It was gradual. It is an habit. It is a spirit that grew in Peter. Peter gave this room of pride in himself. Na ikakuwa kabisa mpaka hii spirit ikafanya Peter aweze kumkana Kristo, jambo ambalo si jambo la kipekee, si jambo la mchezo, ni jambo ambalo ni jambo kubwa sana, ya kwamba Peter, wewe unaweza kukana muumba wako, unaweza kumkana mbele ya watu wote na ukisema kwamba simjui mtu huyu, kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni kitu kibaya sana. Those who accept the Savior, however sincere, should never be taught to say or to feel that they are saved. This is misleading. Everyone should cherish the hope. But even when we know that Christ accepts us, we are not beyond temptation. Only who endures the trial will receive the crown of life. Tusomewe James 1:12. Ya kwamba hata kama sisi tumekombolewa, hatuna sababu ya kujivuna. Wapendwa, wengine wanapoendelea kuumia, wanapoendelea kuangamia kwa sababu ya dhambi, na Kristo ametuondolea kuangamia huku kwa sababu sisi tumemkubali. We don't have a room to boast, no room for pride. Tunapaswa tulie na tukimwambia Kristo, kumbuka pia na wenzetu, pia na wao wakaweze kusikia sauti hii jinsi tulivyoisikia.
Je, unajua ulimwengu huwa wanauliza hivi na wanashangaa sana wakijiuliza, how come nyinyi Seventh Day Adventist mnaweza kukaa kanisani siku yote? Unajua ni jambo, si jambo mchezo. Unajua mzee, hiyo ni jambo ngumu sana kushinda kanisani. Wewe unajua umefunga duka. Eh? Unajua si jambo mchezo wewe kufunga duka the whole day. Na uko na kazi na watu wanakupigia wanataka pesa. Na kuna mtu anatafuta pesa, wewe kwani hutaki pesa? Eh? Wewe una haja na pesa? Wewe zilitosha. Na ndio mimi nasema hivi, nafasi hii ambayo Yesu aliweza kutuondolea hiyo kiu ya kukimbizana na maisha na tukatulia tukampea nafasi aweze kutuongoza. We don't have a room to boast. Hatuna nafasi hata moja ya kuringa na kusema ya kwamba mimi si kama wale wanakimbizana na pesa kila siku, mimi si kama wale ambao hawezi kufunga kazi hata siku moja. Sisi hatuna nafasi. Tuko na nafasi ya kunyenyekea zaidi kama vile Peter alivyorudi. Siku ya leo we are going back to our conscience ili tukajigundue na kusema ya kwamba it is through you Christ tuko jinsi tulivyo, si kwa matendo yetu, bali si kwa gharama ambayo tumelipa, bali ni kwa neema yako Kristo tuko jinsi tulivyo. Those who accept Christ and say I am saved are in danger of trusting themselves. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanasema ya kwamba wamekombolewa wako katika hatari kubwa sana ya kuweza kujiamini wao wenyewe na wakidhani ya kwamba ni kwa sababu ya wao wako jinsi walivyo. Wapendwa, I want to put this into practical na vile maisha yalivyo. Unapojiangalia wewe na watu ambao mlisoma nao, acha nipeane rafiki mzee ni rafiki yangu, acha nipeane example na yeye. Ukienda kwa watu ambao ni walika ya mzee ambao hawajui Kristo, siku ya leo utapata wazee wengine wakubwa sana. Utakutana na mtu mzee, kama ni mama utakutana na mama mwingine. Kristo, mama Kristo, ukiambiwa huyu mtu alisoma na yeye anakwambia hapana. Hapana, huyu hakusoma na ni mama mzee sana, maisha yamempiga vibaya sana. Maisha yamemgonga, yeye anasema na ni akili ya ni akili yangu, niko jinsi ni mimi nilivyo. Unaona ule mtu anaangamia kule nje. Yaani unakutana na mtu ako na alama hapa, ako na alama hapa, ako na alama hapa, amekutana na maisha yamemgonga yeye mwenyewe. Wacha niwaambie wapendwa, kutoka nje na kuingia hapa si kwa nguvu yako. Hakuna kitu ulifanya ndio uweze kuwa umeketi hapa. Ni neema ya Kristo peke yake. Alikuhurumia na akaona wewe ni mwana wake, unapaswa kuwa katika uvuli wake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo, unapokuwa umeshika mwavuli, ndugu yangu, kuna jambo alisema hapa. Kile kivuli unaona kiko pale, umekikuta pale na kuna jua, lakini Mungu amezuia pale, ukiketi jua alikuguzi. Ametuhifadhi. Shetani ako kule nje, ako kule nje kama mbwa mwitu, kama simba akitafuta windo ili aweze kushika na kuvunja. Anakutafuta kila siku, lakini Yesu amekuzuia. Shetani hawezi kutapata nafasi hata dakika moja. Anajaribu kukuwinda, akikuwinda, akikushika hivi, hata anapokuguza Yesu anaingia mara moja na kukukomboa. Anapokukomboa ukiondoka katika yale majaribu unasema mimi ni mwelevu. Mimi ni mwelevu. Na ndio unaona Ellen G. White akisema hapa, anasema those who accept Christ and say I am saved are in danger of trusting to themselves, putting trust to yourself. Na kudhani ya kwamba uko hivyo ulivyo kwa sababu ya wewe. Yaani ni baraka hata mambo ambayo yanafanyika katika maisha yako, you are in danger ya kuangalia na kusema ni kwa sababu ya unapoenda. Mimi wacha nitumie practical examples. Unapoangalia Mremi hapa, si eti customer wampigii, si eti akienda stage hatapata customer, ataenda na abebe customer. But ukiangalia Mremi leo na wale wanabeba na wao kuna tofauti kubwa sana. Neema ambayo Mungu ameweka juu yake, mibaraka ambayo ameweka juu yake ni mingi sana. Yeye anapojiangalia anasema mimi ni mwerevu kuliko watu wengine wa bodaboda, kuliko watu wengine wa bodaboda. But I want to tell you, it does not concern you at all. Kabisa. Ni Mungu amekufanyia mipango yote na amekupanga huko jinsi ulivyo. Wapendwa, ulimwengu unaumia. You remember the other day, mtu amechukua gari CRV, gari almost 3 million plus. Ameingia kwa msitu, amepaka gari, amepanda kwa mti, amejinyonga. Wewe unasema huyo ni mjinga, ako na pesa na anafanya nini? Na anajua akiwa na pesa. Wewe hauna pesa kama yake na ufanye nini? Ni kwa neema.
It is by the grace of God. It is by the grace of God. That is why shida zilipokuja kukukumbana na wewe, alikupa nguvu ya kufanya nini? Ya kushinda. Tunaelewana? Shida zina majaribu ambayo yamekuja kwetu ni majaribu mengi sana. Na ndio unaona ni juzi nikiwa nimepita Facebook, nimeangalia hapo kwa Weru, nimeona mzee alifika nyumbani akapata mama hajapika. Alipopata mama hajapika, alimtoa mbio, vita ilianza. Mama akatoka, akatoroka kwa sababu ya chakula peke yake. Mzee alibaki na mtoto, akachukua kisu, akamlalisha, akaweka hapa hivi kwa sababu ya chakula peke yake. Mara ngapi unapata mama Kristo hajapika, wewe unapika? Kwa sababu ya neema ya nani? Kwani ni uongo mzee? Eh? Kwa sababu ya neema ya nani? Yaani ile jambo ambayo ni mzigo kwa wale wengine, kwako ni furaha. Something that you're even happy, you are enjoying. Kwa sababu ya neema ya nani? Yes. So you don't have a room ya kwenda kujivuna ukisema watu walienda kupigana kwa sababu ya chakula. Umesikia watu wangapi wakisema eti watu wanapigana wamewania kwa sababu ya shilingi 10? Only 10 shilling. Watu wamefanya nini? Wameona kwa sababu ya 10 shillings. 10 shilling ni kitu. Kuna siku mimi nilikuwa nimebebwa na gari. Mama jamaa ameenda, tulikuwa tunalipa 50. Yeye amekuja na 40 bob, amepatia driver, shika. Anamwambia hapana ni 50, sina ingine, chukua. Jamaa alitoka na kisu. Shilingi 10, ametoka na kisu, anamwambia kujia 10, anamwambia sitaki 10. Huyu ako na madharau. So I think you're getting the picture. You're getting the scenario. Ya kwamba sisi ambao tumekombolewa hata 10 haina maana kwe. Kile ambacho tunajua ni Kristo ambaye amefanya nini? Ambaye anatuelekeza na kutupeleka hatua baada ya nini? Baada ya hatua. Na hata tunapolala katika uhai, tunalala tukiwa tumefurahi kwa sababu asubuhi njema tunaingoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Yesu atakapotokea hivi, sisi tutakuwa na furaha kwa sababu tumekombolewa katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tuko jinsi tulivyo, na ni kwa neema leo tumeweza kuketi siku yote tukisikiza Kristo akiongea na sisi. Those who accept, na nirudie tena, those who accept Christ and say, I am saved, are in danger of trusting to themselves. Niendelee. They lose sight of their weakness and constant need of divine strength. Under temptation, men like Peter fall into sin. Bwana Yesu asifiwe. They lose sight. Unapotea macho sasa. Inakuwa wewe hauoni Kristo tena. Unajiona wewe mwenyewe ni kwa nguvu zako uko jinsi ulivyo. Then you are at a risk, at a high risk of falling like Peter. Peter alipoondoa macho yake tu kwa Kristo hivi, wacha vile alikuwa anajipiga kifua, alijipata ya kwamba amemkana na tena akajipata ya kwamba anasink. Why? Because he has lost sight to who? Every day, kama vile mzee ambaye ni kiongozi wa maombi alisema, every day let us seek the face of Christ. And I want to tell you, we will grow and grow and grow, and at the end of the day, ulimwengu utakuja kukutafuta. Je, how does it happen? Wewe unaweza furahi kama hujaelewa. Kuna mtu aliuliza, ni aje unakuaga wewe sober kila wakati na akili yako unaona ina pressure? Hauna stress na unakuaga sober kila siku. Hiyo si jambo mchezo. Si mchezo my friend. Unajua my brother pale, wewe unaweza ona maisha kama kawaida. Kila kitu ina happen kwako ni kawaida. Ni kawaida. Kuna watu wanaumia wakae kama wewe. Wengi sana wangependa wakae kama wewe. Yaani yale yanawasumbua yafanyi nini? Yakusumbui kwako. Kuna mwenye umeachia hizo vita. Hizo vita wewe uliacha kabisa zamani. Unajua kuna mtu anasema mimi siwezi chokozwa, wewe ukichokozwa huoni kama kitu. Ukitukana unacheka. Wacha niwaambie, hii majaribu yenye mnaonaga tukisoma kwa Biblia, sijui utapelekwa kwa majaribu yako mpaka saa hii. Saa hii. Una shida hii kidogo kidogo hii ya saa hii unaweza shida. Na ndio nataka kuambia. Angalia Peter. Huyu ambaye ameondoa macho yake kwa Kristo na kuanguka. Persecution inapofika, Peter alifariki, alichinjwa. Alipogundua ya kwamba si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za nani? Na akakubali, akamwambia Kristo, chukua kiti, endesha hiyo gari.
Alichinjwa. So, samani, Peter alisulubishwa. Sorry, Peter alisulubishwa. Na alipokuwa anasulubishwa akamwambia msinisulubishe kama Kristo. Mimi msinisulubishe kama Kristo kwa sababu niko tayari kukufa juu ya nani? Na hebu niulize, kukufa na kukana peke yake ni gani kubwa? Yaani kuondoa macho hivi na kusiki na kukufa ni gani kubwa? Na hii ni kifo umeangalia, hii ni kifo umeangalia because hata angemkana nani alimwambia anauawa? Lakini amekubali kuuawa na anasema ya kwamba mimi niko tayari kusulubishwa, lakini msinisulubishe kama Kristo. Teremsheni kichwa chini, kwa sababu si kwa nguvu zako tena, ni kwa nguvu za nani? Na wapendwa, ikiwa siku ya leo sisi tunaweza tukakubali na ambavyo tunaweza, ni ukweli tunaweza, tumwachie Kristo nafasi yake. Let us regain back our consciousness and give Christ the first chance. Yesu atatupeleka katika njia ambayo inafaa. Majaribu yakikuja sisi hatuogopi tena, kwa sababu hata anapokuja sio sisi tunashindana, ni nani? Ni yeye akiwa ndani yetu. Someo kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 10:12. Those who think, soma msomaji.
Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 12.
Asante.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Wewe ikiwa unajidhania kwamba umesimama, jiangalie sana usifanye nini? Usianguke. Kwa sababu nafasi kubwa yako ya kuanguka iko karibu sana na wewe. Uko karibu sana kuanguka. Unapojisikia kwamba ni kwa nguvu zangu, mimi huu utajiri ni mimi nilitafuta, nikaajiriwa sijui kampuni gani, nikafanya kazi sijui wapi, na ni kwa nguvu zangu mimi niko jinsi nilivyo. You have a high chance of falling. Nafasi kubwa sana ya kuanguka uko nayo. Lakini don't lose your sight, because wewe unapookoka na kujikaba na kusema ya kwamba ni wewe, nafasi yako ya kuanguka iko juu sana. The Lord could not save Peter from trial, but he could have saved him from defeat. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatatuzuia majaribu, lakini atatupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu hayatafanya nini? So nobody should lie to you. Unapokubali Kristo hakuna majaribu. Majaribu yatakuja. Yalienda kwa Peter, yalienda kwa Jona, yalienda kwa Shadrach, Meshach na Abednego, yalienda kwa Danieli, lakini kwa sababu hawakuachilia walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na sisi, majaribu yatakapokuja, tuko na Kristo, ushindi uko pande yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza dhani ya kwamba Biblia iliandikiwa watakatifu, Biblia iliandikiwa wenye dhambi. Lakini Mungu mtakatifu alitumia wenye dhambi kuandika nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye ni mtakatifu. Hili na sisi kupitia tabia za hawa tukasome na tukasimame ili tukapate uzima wa mbinguni. Shetani furaha yake ni sisi kupotea. In the record of Peter's experience, every repenting sinner may find encouragement. Katika hii hadithi ya Peter, katika hii hadithi fupi ya Peter, kila mwenye dhambi anapata nguvu ya kutubu dhambi zake, anapata nguvu ya kusimama tena, anapata nguvu ya kumwangalia Kristo tena. Though he had grievously sinned, hata kama ulifanya dhambi kiwango gani, he was not forsaken. The memory of Christ, look of love and pity, give him hope. Christ after his resurrection remembered Peter and gave the angel. Ya kwamba jinsi Yesu alivyomwangalia Peter na Peter alivyoinua macho yake na kumwangalia Kristo na akapata nguvu tena na akasimama, aliweza mpaka kusulubishwa kwa sababu ya Kristo. Vivyo hivyo na ndivyo ilivyo na sisi siku ya leo. Sisi ambao tunajisikia kwamba tuko wadhaifu, sisi ambao tumejichanganya na ulimwengu, sisi ambao ni wenye dhambi, Kristo anatuambia njoo mwanangu, inuka, inuka, simama tena, tembea tena, unaweza. Majaribu yamekugonga na nitakutia nguvu na usimame. Ushindi, it's part of you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushindi hakika huko unaponishikilia na kusimama na mimi. The same compassion That reached out to Peter is extended to every fallen soul. Bwana Yesu asifiwe. The same compassion, neema ile ile iliyomfikia Peter inaenezwa bado ama bado inatembea kwa kila roho ambayo imeanguka siku ya leo. The Satan leads man into sin and then leaves him helpless. Shetani anataka akurushe kwa dhambi, uanguke na ukubali. Wacha niwaambie wapendwa, shetani ile kitu huwa anapenda sana ni uanguke na ukae kwa matope. Ndivyo ukianguka ukae kwa matope, shetani ameshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianguka ukae kwa matope, shetani amefanya nini? Ameshinda. Anajua huyu mtu niko naye. Na ndio unaona siku ya leo ameletea watu kitu inaitwa addiction. Addiction ni kuanguka na kukaa kwa dhambi. Wewe unalewa, you are addicted. Shetani anataka uanguke na ukae wapi? Ukae hapo. Na ndio furaha yake. Lakini Yesu anatuletea tumaini ya kwamba hata tunapoanguka ushindi na mkono kama vile Peter ambavyo alikuwa ameanguka, na Peter akainua macho yake akaangalia Kristo akiwa msalabani, na Kristo akamtazama. Yesu akaguza moyo wa Peter, na Peter akaangalia tena akaona, mimi nimeasi, mimi ni mwenye dhambi, akapata nguvu tena. Sisi ni wenye dhambi wapendwa, siku ya leo, lakini Yesu anatupa tumaini ya kwamba ushindi utapatikana ikiwa tutamtegemea. Now, we must have knowledge of ourselves. You must have knowledge of yourself. You must first learn yourself. You must first know yourself so that you can win this war. Ili ushinde hivi vita, mpaka kwanza uweze kujitambua, ama mimi mwenyewe niweze kujitambua. That result in contrition before you can find pardon and peace. Mpaka kwanza wewe ujisome na ujue kwamba mimi ni mwenye dhambi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka kwanza usome na ujue kwamba wewe ni nani, na ukiri na ukubali wewe ni nani. Ikiwa Peter angekataa hajamkana Kristo, angekombolewa, angesamehewa ikiwa alikana. Lakini Peter alikubali kwamba amefanya nini? Ametenda. Na alipokubali kwamba ametenda, nafasi yake ya kusamehewa ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imepatikana. Na ndiyo sababu siku ya leo sisi wenyewe tunaombwa, sisi tulio hapa tunaombwa tukubali ya kwamba sisi kwanza tuko na dhambi, na tunapokubali basi Yesu anatuambia njooni wanangu, njoo. Ameeneza mkono wake. He has stretched his hand for everyone. First of all, you must accept. Kama hujakubali hauwezi ukasamehewa. The Pharisee mwenye alienda akasema mimi si kama Mama Chris, mimi si kama Chris. Yeah. Mimi si kama hawa, mimi si kama Sospeter. Sospeter ni mwenye dhambi. Mimi si kama mzee hapa, mimi si kama Mremi. Mremi huyu hapana, huyu Mremi hata sadaka hatoi, mimi natoa tithe, natoa yote. Mimi si kama huyu, huyu ukimwangalia kwa vitabu hapatikani. Mimi I'm better than him, sorry. Anaenda anasema mimi si kama Thuku. Mungu mimi nimekuja mbele yako. Na nimekuja mimi si kama Thuku. Mimi si kama Njoroge. Mimi si kama Mremi. Mimi ni mtu tofauti sana. Zaka na sadaka natoa yote. Mimi nafanya yote ambayo Mungu anasema. Kwanza mimi najinyima mara mbili. Unajua tunapoweka siku ya kufast, akuji, ule akuji. Mungu mimi ni tofauti na hawa. This Pharisee ambaye alikuja na akijifanya ya kwamba in fact what he was saying ilikuwa ukweli. Huyu Farisi alikuwa anaongea ukweli. Hivyo alikuwa anasema, alikuwa anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was doing exactly that. He was committed and devoted to the work of God. But one thing, he did not kill himself. Self. He did not kill self. He did not accept Christ to kill self. Alikuja kwa Kristo, lakini anapokuja kwa Kristo bado hajakubali. Yeye anakuja na kusema mimi, ya mimi, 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 mimi si kama mimi. This Pharisee felt no conviction of sin. His soul was encased in a self-righteous armor, which the arrows of God through aimed by angels failed to penetrate. Mishale ya Kristo.
Haingeweza kuingia moyo wa pride ambayo huyu Farisi alikuwa nayo, moyo wa kiburi ambayo huyu Farisi alikuwa nayo. Hata Kristo angejaribu namna gani angeweza kumfikia mpaka kwanza kubali. Ikiwa siku ya leo mpendwa, uko katikati yetu hapa na sisi, na moyo wako wa kiburi, wa majivuno ambao uko nao, na kitu kimoja ambayo Mungu anasema anachukia zaidi ni kiburi. God hates pride and proud people. Anawachukia sana. Wapendwa, unyenyekevu. Yesu angefika hapa ulimwenguni akiwa na pride, sidhani wanadamu wangemkubali kabisa. Tena wangeona huyu mtu, huyu Mungu huyu amekuja hapa na majivuno. Alikuja akiwa amenyenyekea. Ili tukasome tabia hiyo kutoka kwake. Christ came to heal the heartbroken, to preach deliverance to the captives and recovery of sight to the blind. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutia tumaini wale hawaoni waweze kuona, wale ambao hawasikii waweze kusikia. Wewe ambao umevunjika moyo, Kristo amekuja kukutia moyo siku ya leo. Wewe ambaye unaona nimeanguka, siwezi nikasimama tena, mimi sina nguvu tena, Kristo amekuja kukutia nguvu, akushike mkono jinsi alivyoshika Peter akiingia kwa maji, na usimame tena na uweze kutembea. Biashara yako imeharibika, maisha yako imeendelea kuharibika, Kristo amekuja siku ya leo kukutia nguvu, akushike mkono uinuke tena. Lakini ikiwa maisha yako yanaendelea kuharibika, lakini because of pride you are not ready to dedicate yourself to Christ, Christ is not ready to come to your area. Hata kuja kabisa. Nasikia wengine wanasema mimi ni pastor na mimi niko na nguvu ya kukomboa, mimi niko na nguvu ya kutoa mashetani. Uongo! It is not possible. Hakuna mtu ako na nguvu zake. Sisi wote tunatoa nguvu kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu ndiye anatutia nguvu ili tuweze kutenda jinsi yeye anataka yeye mwenyewe. We have no room at all. Hatuna nafasi kabisa ya kujivuna. Ni Yesu mwenyewe anapaswa apate shukrani gani hizo kwa matendo ambayo tunatenda, ambayo ni ya neema. Tusome Revelation 3:17. The Lord says, you are wretched, miserable, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in fire, that you may be rich. Soma 17, 18. Hujafika? Revelation 3, 17, 18. Revelation 3, 17, 18.
Inasema Ufunuo wa Yohana 3:17 na 18, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri,
Yaani kwa kuwa wewe unasema wewe ni nani? Wewe unasema wewe ni tajiri. Mimi leo ni tajiri. Ule mwingine anasema yeye ni tajiri. Endelea.
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu,
Nimejitajirisha wala sina haja na kitu. Mimi sina haja na watu wengine. Mimi sina haja na wewe Mungu. Mimi najichukua ya kwamba mimi ni tajiri. Endelea msomaji.
nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
Wewe ambaye unayejisikia siku ya leo wewe ni tajiri, haujui ya kwamba wewe ni mnyonge,
na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
wewe ni mwenye mashaka, wewe ni maskini, tena wewe ni kipofu, na wewe uko uchi, hata huna nguo. Wewe ambaye unajisikia kwamba wewe ni tajiri, wewe ambaye unajisikia wewe watu hawezi kukwambia, Biblia inasema leo, siku ya leo, katika kitabu cha Ufunuo 3:17-18 inasema wewe ambaye unajisikia wewe ni tajiri, wewe ni kipofu, na ikimalizia kabisa inasema tena wewe uko uchi. Hakuna tajiri ambaye anakuanga uchi, akona nguo. Lakini mbele ya Mungu wewe uko na uchi, uko uchi. Endelea.
Nakupa shauri
Basi Biblia inatupa shauri leo, anakwambia ufanye, chukua shauri, ufanye nini?
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa
Nunua kwangu dhahabu iliyo safi. Wachana na dhahabu ambayo uko nayo utajiri, hiyo ni chafu. Unaweza nunua dhahabu iliyo safi,
kwa moto,
tena imesafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
Ili uweze kuwa tajiri, mpaka tununue utajiri kutoka kwa nani?
Dhahabu ambayo iko safi, tena mavazi yaliyo nini?
Meupe upate kuvaa,
Meupe kabisa. Huyu ni mtu ambaye ni msafi kabisa, tena ni tajiri wa hakika, utajiri ambao samani unatokana na nani? Na Kristo. Utajiri uliokuwa nao wa ulimwengu ni utajiri ambao wewe ni mchafu, wewe uko uchi, tena wewe ni kipofu, tena wewe ni mtu ambaye ni bure kabisa. Ukiwa na utajiri wa ulimwengu bila utajiri wa mbinguni. Yesu anakuambia njoo sasa kwangu mwanangu, ili ukanunue dhahabu iliyo safi, tena mavazi yaliyokamilika, mavazi masafi. Endelea msomaji, malize.
aibu ya uchi wako isionekane,
Uchi uliokuwa nao sasa, unaponunua mavazi haya, uchi wako hautaonekana tena.
na dawa ya macho ya kujipa.
Yaani wewe ambao ulikuwa kipofu, dawa ya macho iko kwa nani? Kwa Yesu, ili uweze kuona. Okay. Those who are well, those who are well, wale ambao wanajisikia kwamba ni wazuri, hawahitaji daktari. Utasoma. That is Luke 5:1. Wale ambao wanajisikia kwamba wao ni watu wakamilifu, you don't need a doctor, you don't need a physician. But the point is this, sisi ambao tuliokuwa tunajisikia ni matajiri kwanza bila kukaribisha Kristo, Biblia inatuambia sisi ni maskini, sisi ni vipofu. Tukuje tununue dawa ya macho kwa Kristo, tukuje tuvae mavazi tena mavazi ya meupe, tukuje tununue dhahabu iliyo safi, tupate utajiri, utajiri wa hakika. Wapendwa, leo ninapokamilisha ni siku ambayo Mungu anatuomba tuweze kubadilika, tuweze kumkubali ili haya mavazi haweze kutuuzia tena, si kwa gharama ya fedha za ulimwengu, ni mavazi ambayo anatupea. No one can empty himself or self, that self that we are speaking about. Nobody can empty himself or that self. We can only consent for Christ to accomplish the work. You have the work of only accepting Christ in you. Kristo peke yake akuje kwako ili aweze kuua hiyo self. Hiyo pride, kubali Kristo akuje iue. Hiyo utajiri ambayo umejinunulia, hiyo umejiwekea, that pride, kubali Kristo peke yake katika moyo wako. Anapokuja ataua yote. Then the language of the soul will be, Lord, save me. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atakapokubali Kristo, basi moyo wake, sauti ambayo itakuwa inatoka kwake ni kwamba Yesu niokoe. Yesu chukua, God take my heart, for I cannot give it. It is thy property. Keep it pure, for I cannot keep it for thee. Mold me, raise me into a pure and holy atmosphere where thy love can flow through my soul. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo ombi ambalo ningeomba tuweze kuwa nalo siku ya leo, ya kwamba Yesu, chukua moyo wangu, kwa sababu I cannot give it, kwa sababu mimi siwezi kupeana. Ni mali yako, isafishe jinsi ambavyo unataka wewe mwenyewe, kwa sababu mimi siwezi nikaweka. Mold it, sijui Kiswahili itasema nini, ubondabonde vile ambavyo unataka wewe Kristo mwenyewe. Niinue in a holy atmosphere, niinue katika mazingira ambayo ni matakatifu. Na kimalizia nasema hivi, why raise me into a pure and holy atmosphere where thy love can flow through my soul. And the moment you accept Christ and Christ finds a space in your heart, then from there you cease to live again. It is Christ living in you. Bwana Yesu asifiwe. From there it is not you again, si wewe kabisa tena, ni Kristo ndani yako. Kama vile Peter alivyoanguka tena akamtazama Kristo, Kristo akamwangalia, Peter akakubali Kristo akaingia kwake. It was not Peter again. Bwana Yesu asifiwe. By Peter himself, he could not have accepted to be crucified just like Christ. If it was for Peter, angekataa, lakini kwa sababu ni Kristo ndani ya Peter, Peter alikubali mpaka kukufa, kifo ambacho si kifo cha kawaida, kifo cha Yesu akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii ambayo tunafurahia siku ya leo, ambayo Yesu ametugharamia, ametulipia tuweze kuwa jinsi tulivyo, neema hii tuweze kuieneza na kwa wengine wakasikia kwamba
Ndani ya Yesu kuna furaha, wapendwa. Hata majaribu yanapokuja sisi hatuyaogopi, kwa sababu ushindi ni hakika ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ndani ya Kristo. At every advanced step in Christian experience, our repentance will deepen. Those whom the Lord has forgiven, whom he acknowledges as his people, will not open their lips in self-glorification. Our sufficiency is in Christ alone. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekombolewa na Kristo, tena wamekubali Kristo akiwa mkombozi wao, hawatawahi kujiinua kabisa, tena hawawezi kujiinua, bali Kristo ndani yao anakuwa akinena na kutenda akiwa ni Kristo peke yake. Wale ambao nikitaja tu kumalizia, those who are filled with self-esteem and self-love do not feel the need of a personal union with Christ. The heart that has not fallen on the rock is proud of its owness. Self-love, love of popularity and praise exclude the Savior from the heart, and without him there is a gloom and sadness, but Christ dwelling in the soul is a wellspring of joy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanajisikia kwamba wao wamejiinua sana, hawahitaji Kristo, wao wako na maisha mabaya. The pride, those who are pride, wale ambao ni wa kujivuna, Yesu hana nafasi katika mioyo yao. Na kutaja Yesu si kumaanisha kwamba wewe ni wa Kristo. Hapana. You must, lazima uzae matunda ambayo ni matunda ya Kristo. Lazima uzae matunda ambayo ni matunda yanayotokana na Kristo. Na jambo ambalo shika hili, those who dwell in Christ, those who have accepted Christ in them, they are wellspring of joy. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekubali Kristo ndani yao. Wellspring ni nini kwa Kiswahili? Chemichemi. Ni chemichemi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa wewe mpendwa, siku ya leo you have regained your consciousness na umerudi, ulikuwa umejaa majivuno na umekubali, umesema sasa mimi nilikuwa nimepotea kama Peter. Kwa sababu Peter akifanya hayo yote, si eti hawakuwa na Kristo. Christ had warned them, akawaambia leo mtatishwa kwa sababu yangu. Peter akamwambia hata hawa wote wakukane mimi siwezi. Lakini baada ya hiyo, in a short period of time, Peter anajipata yale alikuwa hakutaka amefanya. Lakini baada ya Peter kufanya na kuanguka, he regained back his consciousness na akatazama Kristo na akaamka akamfuata mpaka kukufa, anakufa kwa sababu ya Kristo. Wapendwa, sisi na sisi ambao tulikubali sauti hii tukatembea na Kristo, he had warned us of the temptations in the world, that whichever the way, barabara yote ambayo tutakayopita, hata tukianguka tukiwa ndani yake, Kristo anasema ya kwamba ushindi hakika ni kwetu. Chemichemi ya furaha itakuwa ni kwa mioyo yetu ikiwa siku ya leo tutakubali Kristo aweze kuwa ndiye mkombozi katika maisha yetu. Baada ya sermon hii, you don't have a room for stress. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya haya yote ambayo tumezungumza, you don't have a room for stress.
Stress.
Stress ya nini tena? Maisha ni nani? Tuachie Kristo atuelekeze katika njia inayofanya nini?
Hapa.
Mungu awabariki.
Amen.